السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم النبيين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم، إلى آخر الآية. إخوتي الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukutana tena wiki nyingine katika kikao miongoni mwa vikao tunavyokuwa navyo kukumbushana na kuelimishana machache tunayofahamu. Leo tuna kisa cha tatu baada ya kisa cha baba yetu Adam na kisa cha wanawe wawili Qabil na Habil. Leo kisa chetu cha tatu kinapatikana katika surati al-Baqara aya 259. Ufunguzi wa kisa hiki ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia: au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Aya hii kabla ya kuifasiri lazima ikurudishe nyuma ili kuunganisha haya mazungumzo. Hadhihi al-ayatu al-karima mansuqatun ala al-ayati allati qablaha. Ulama wa tafsiri wanasema aya hii mazungumzo yake na mafuhumu yake yanashikanishwa na aya iliyotangulia. Aya iliyotangulia kabla ya hii aya inasema: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Aya hii inamzungumza mmoja katika wafalme waliokuwa makafiri, aliyekuwa Taghut Jabbar Namrud bin Kanaan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Mazungumzo yanapokuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuhadithia habari ya nyuma, anakupa kisa kilichotokea zamani huko, basi yale mazungumzo huwa hayana shaka, kaannaha ra'ya al-ain, kile kisa huwa ni kama waona, kwa sababu anayekuzungumzia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mambo ya uhakika ya kweli mtupu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu taabira anayoileta anatumia lugha ya kusema araaita, na ruya ina maana mbili, kuna ruya ya kuona na kuna ruya ya ilmu. Kwa hivyo anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kusema Shindana na Ibrahim kujua ukweli baina yake na Allah, nani Mungu aliye na nguvu kumshinda mwingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hii aya akaunganisha wa hal ra'aita alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, na pia ulipata kujua habari ya mtu ambaye alipita katika kijiji kilichokuwa kimevurugwa. Kwa hiyo mazungumzo haya Mwenyezi Mungu, yani baada ya habari ya Namrud pia kuna mwingine, au kalladhi marra ala qarya, ana maajabu yake huyu aliyepita katika kijiji hiki. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuzungumzia an kafirin shakka fil ba'th, anatuzungumzia kuhusu bwana mmoja aliyekuwa kafiri, ana dukuduku ndani ya nafsi yake, haamini kwamba uwezo wa kufufuliwa aliyekufa upo. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwamba huyo bwana marra ala qaryatin, amepita kwenye kitongoji, kijiji kiliokuwa na watu, qaryatun amiratun bisukan, kijiji ambacho kilikuwa na watu idadi ya kutosha, wanaishi pale, na ni mji alikuwa anaujua. Alipokwenda kuona ule mji alishtuka, nafsi yake haamini, kwa sababu ule mji ulikuwa khawiyatun ala urushiha. Khawiya ni ismu fa'il ya khawa au khawiya. Hili neno katika lugha linakuja mara mbili, khawa bifathi alwawi ay idha khala. Ikija khawa yani inamaanisha kwamba khawa ni mahali hapana kitu, pako tupu kabisa. Mfano Waarabu wanasema ana khayawan, yani ana jauan. Ana khayawanu maana mimi nina njaa, batni khawiya, tumbo langu halina kitu kabisa, ana khayawan. Na ikija khawiya kwa kasra ile wao, ni maana kwamba kumeporomoka, saqat. Ismu fa'il yake inafanana, khawa, khawiya na khawiya vile vile ni khawiya. Sasa hapa kinachokusudiwa khawiyatun ni kwamba ule mji khawa min ahliha, ule mji ulikuwa hauna watu, wote wamekimbia, ukabaki mji mtupu. Lakini khawiyatun ala urushiha inamaanisha kwamba mji ule aliokwenda kuona yule bwana, dumirat almadinatu biakmaliha wa hajaraha ahluha wa saqatat as-suqufu wa waqa'at al-hitanu alayha, yani ulivurugwa ule mji, majumba yote yaliporomoshwa chini, watu walikimbia, walihama, wengine wameuawa. Walam yabqa minha illa alhayakil, hakuna kilichobaki katika ule mji, hakuonekani binadamu, na sehemu iliyobaki ni hayakil, anqadh, yani vifusi vile, basi kuna watu. Na mji ulikuwa mzuri, mji maridadi kweli, mji ambao watu wanatembea wakifurahi na mandhari yake. Bwana huyu aliyepita mji ule na kuona mashhad kama haya, qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, akazungumza na nafsi yake, anna yuhyi hadhihi llah. Kalimatu anna ni neno huja kwa taajub na neno la inkar, yani yawezekana ikawa mtu yashangaa au yapinga, kama Sayyidina Zakaria alipomuuliza Sayyidatu Maryam, anna laki hadha, hichi chakula wewe wakitoa wapi? Sababu anashangaa, hakuna mtu aruhusiwa kuingia humu ndani, ni mimi na ndiye naeleza chakula, lakini kupatikana chakula Anasema hawa watu walipokwisha watarudi tena, mji huu utakuwa na watu na zitakuwa nyumba nzuri kama ambavyo mnazozijua. Mwenyezi Mungu kweli ana uwezo wa kurudisha huu mji ulipokuwa, ama ana uwezo wa kuwafufua hawa waliouawa ndani ya mji huu. Qarya kukusudia wale watu wanaishi, huwa ni mji, lakini makusudio ni watu, sababu ikiwa hakuna watu hakuna mji. Hapa ulama wamekhtalifiana fi dhalika almar wa fi tilka alqarya, huyu mtu alikuwa ni nani aliyesafiri kuja katika huu mji, na mji huu unaokusudiwa ni mji gani? Ulama wakawa na jaula na aqwal katika kutoa ukweli kwamba ni nani na ni mji gani unaotajwa hapa. Kwanza tutaona wazi kwamba inna alhaqa subhanahu wa ta'ala lam ya'ti lana bismi alqaryati wasmi alladhi marra alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hakutaka kutaja jina la huyu mtu ni nani na kututajia ni mji gani. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja tu hivyo, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Na mmoja vile vile katika wafasiri wanazuoni Nawal Rushdi anasema al-aslu fi ta'amulina ma'a al-Qur'an an naskuta ma sakata anhu rabbuna subhanahu wa ta'ala. Asema usawa ni kwamba sisi tunapoisoma Qur'an, tunaposoma habari yoyote ndani ya Qur'an, visa vilivyomo ndani ya Qur'an, tunyamaze juu ya lile ambalo Mwenyezi Mungu hakulizungumza. Hii ndio adhabu ya Qur'an, an naskuta ma sakata anhu rabbuna subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulitaja, hakutaja jina la mtu, hakutaja sehemu ya tukio lililofanyika, basi adab ma al-Qur'an tuache vile vile, li'annahu la thamarata fihi. Anasema Nawal Rushdi, kwa sababu hamna faida illa idha warada khabarun sahihun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa inapokuja hadithi ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna nguvu ya wewe kuzungumza kwa sauti kubwa na kutaja na kusema ni fulani. Haya ni maneno ya Nawal Rushdi. Al-Imam At-Tabari rahimahullah, wa huwa shaykh al-mufassirin. Imam At-Tabari anajulikana tafsiri yake ni tafsiri ambayo ni mu'tamad katika kutubu tafsiri. Anasema Imam At-Tabari, yajuzu an yakuna Uzairan, huyu aliyetajwa hapa, aliyekusudiwa amepita katika mji, yawezekana kwamba awe ni Uzair. Wajaizun an yakuna Armiya, na pia yafaa kwamba pengine kwamba huyu ni Armiya, ima awe ni Uzair au awe ni Armiya. Alafu Imam Tabari anasema walakin hadha laysa min adati alquran alkarim wa manhaji an yadhkura alisma bi'ainihi, lakini hii si kawaida ya Qur'an, sio dasturi ya Qur'ani katika maongezi yake Qur'ani kutaja majina, kutaja jina la mtu hasa au mahali maalum. Qur'ani huwa kawaida haitaji majina, lianna almaqsuda laysa alism, kwa sababu makusudio ya yale mazungumzo si kujua jina ni fulani, anayezungumza ni fulani, wa innama alibhamu hatta nastafida min umumi Bahthi na uchunguzi, wataje vitu vijulikane. Wafasiri wa Qur'an wanasema huyu anayekusudiwa hapa innahu Uzair, ni bwana mmoja anaitwa Uzair. Uzair ana sifa mbili. Sifa ya kwanza wanasema ulama, ahadu anbiya bani Israil. Uzair ni mmoja wa manabii katika Bani Israil, na wengine wanasema ahadu ubadi Bani Israil, alikuwa ni miongoni mwa wacha Mungu wakubwa katika Bani Israil. Zote ni kauli ulama wamezungumza, na wengine wanataja habari zingine kwamba huyu alikuwa ni nabii anaitwa Hizqil, maneno mengi, lakini wengi wametaja kwamba ni Uzair. Alafu kuhusu mji ambao alipita pale huyu bwana ni mji gani? Hapa ulama wametaja maneno mengi. Kuna wengine wanasema ilikuwa ni Quds, yani sehemu ya Palestine. Quds ni mji ambao ulikuweko ala farsakhaini min Bait al-Maqdis. Mji huo kufika Bait al-Maqdis ni mwendo wa maili 2. Na zamani Quds ilikuwa ikiitwa Iliya, kama vile Madina ilikuwa inaitwa Yathriba, alafu ikawa Madina, ama ilikuwa inaitwa Taiba, ilikuwa na majina tofauti. Wengine wanasema ilikuwa ni Deiru Abad, wengine wanasema ilikuwa ni Deir Herakli, wengine wanasema ilikuwa ni Qaryatul Inab, majina mengi. Kila haya yote hayana faida, muhimu ni kisa na ibra yake. Sasa huyu bwana aliyepita kwenye mji, lengo lililomleta hasa ni nini kwenye mji huu? Akutane na maajabu haya. Wanasema innaha siyahatun fi rihla. Huyu bwana alikuwa na kawaida ya kuja kutembea katika ule mji, ni mji mwenyewe ameupenda, na wengi huja kutembea katika mji ule kwa mandhari yake. Wengine wanasema kana fi dhalika sabab, sema la, kulikuwa na sababu kubwa iliyomfanya yeye kufika maeneo yale. Sasa katika kuja kuipata ile sababu, ulama wanasema azumat alahdath fi bani Israil wa rakibu almaasi. Bani Israila walifanya vituko vingi na maasia mengi sana wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watu wakifanya maovu na kuacha sheria za Allah, Mwenyezi Mungu hawaadhibu kabla ya kuwakanya. Lazima alete mtume kwao awakanye yale maovu, wajue kwamba haki ilikuwa ni ipi. Wakikataa, Mwenyezi Mungu huchukua hatua yake. Fa auha Allahu ta'ala ilayhim, Mwenyezi Mungu akawaletea mmoja mwenzao aje awahofishe. Wanasema alikuwa Armia, huyu nabii aliyeletwa anaitwa Armia, na baadhi ya ulama wanasema Armia huwa Uzair, Armia ni Uzair. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyu nabii, dhakir qaumaka ni'ami alayhim wa'arifhum wad'uhum ilayya, mimi nakutuma wewe kwa wenzako, jamaa zako, wakumbushe neema zangu, mazuri yangu ambayo nawafanyia. Haistahiki kwao kunikufuru na kuniasi, watambulishe kwamba mimi ni nani kwao. Wad'uhum ilayya, na uwalinganie warudi kwangu. Huyu bwana alipopewa wahyi huu na Allah subhanahu wa ta'ala, qala ya rab inni dha'ifun in lam tuqawwini wa inni makhdhulun in lam tansurni. Kaambia ya Rab, mimi kuenda kwa watu wangu nakubali, lakini mimi ni dhaifu, sina nguvu ya kukabiliana na wale watu ikiwa wewe hutanipa msaada wako, na hawa hawatanisikiza ikiwa wewe hutaninusuru, wataniacha peke yangu. Kwa hivyo nipate msaada na nusra yako. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, mimi niko na wewe, kama vile Nabii Musa na Harun. Mwenyezi Mungu akamwambia, Na shida na dhiki ambazo itafikia mtu aliye na akili timamu, mtu aliye mwerevu na busara yake hajui la kufanya. Yaani mtu atachanganyikiwa kulingana na zile shida atakazokutana nazo. Wala usallitanna alaihim jabbaran farisan, na isitoshe nitawaletea mfalme dhalim atakayekuja kuwagandamiza na kuwatesa, na mwenye nguvu na jeshi kubwa. Ulbisuhu alhaibata wa anzi'u rahmata min sadri, huyu mfalme nitakayemleta kwenu nitampa utisho mkubwa na nitatoa huruma katika moyo wake. Yatba'uhu adadun mithlu sawadi al-layli al-mudhlim, na atakuwa na wafuasi wengi, jeshi lake litakuwa kubwa, hakuna atakayeweza kukabiliana na jeshi hilo. Haya ni maneno ameyafikisha Armiya kwa watu wake, kuwaonya na maasia wa maabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini labithu walam yazdadu illa ma'siyatan wa tamadiyan fi shar. Haya maneno hayakuleta faida wala hayakuleta mabadiliko. Bani Israeli wakaendelea na ukaidi wao na maasi yao. Faqalla alwahy, Mwenyezi Mungu akausimamisha ule wahi kwa muda. Mfalme alikuwa wakati ule kana malikan salih, alikuwa mfalme amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcha Mungu, anaitwa Nashia bin Anus. Daa qaumahum ila taubati, na yeye akamsaidia mtume huyu, akawaita watu wake kuwalingania, kuwabembeleza wafanye toba, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yafalu, hawakubadilika. Allah subhanahu wa ta'ala akarudi kwa mtume wake akamwambia, ya Armiya, inni muhliku bani Israil, akamwambia sasa hapa ilipofika mimi nitachukua hatua kuangamiza kizazi hiki Bani Israil. Armiya lamma sami'a dhalika saha wa baka, alilia kusikia maneno haya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sasa ameghadhibika juu ya hawa watu na ameamua awaangamize, yani watu wake, jamaa zake. Alilia akasikitika sana. Qala ya Rab ahlikni qabla an ara fi bani Israila ma la usaru bihi, ikiwa ya Rabb umechukua uamuzi huo, basi kabla kuwaangamiza wao kwanza nimalize mimi, niangamize mimi, nisishuhudie yale yatakayowapata na adhabu ambayo itakayowafika hao watu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Armiya, ashuku alayka ma awhaytu ilayk, nimeingiwa na huruma kwa maneno yako, vile unavyowasikitikia hawa watu, nimeingiwa na huruma. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la uhliku bani Israila illa an yakuna dhalika min qibalik, kaambia na mimi basi nakuahidi sitawaadhibu hawa ila neno ambalo litatoka kinywani mwako, wakati wewe utakuja ona kweli hawa wanaoyafanya, na utatoa neno la kuonyesha kwamba hawa hawastahiki kubakia katika ardhi. Mimi hapo nitachukua hatua yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza na Armiya akamwambia kwamba nimeondoa maamuzi yangu, na hata ziko baadhi ya hadithi Mtume sallam alieleza katika hadithi al-Qudsi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema inni la ahumu ala ahli al-ard an asubba alayhim al-adhaba sabban fa idha ra'aytu umara al-masajid rafa'tu al-adhaba anhum. Allah anasema mimi hufika wakati hasira zangu zinakuja juu, huamua nimimine adhabu katika ardhi, nimalize wote wanaoishi katika ardhi kwa maasi wanayofanya, lakini nikiwaangalia waja wangu wanaotoka majumbani mwao, wanaacha shughuli zao, biashara zao, wanajaa ndani ya nyumba zangu, wananitaja na kuomba msamaha na kulia ajili yangu, rafa'tu al-adhab, hubadilisha maamuzi yangu na nikaachana nao. Kwa hivyo tukome hapa insha Allah, mukaddima wa kisa chetu. Tutakuja kukutana na huyu bwana Armiya ama Uzeir, yeye na watu wake, kilichoendelea ni nini? Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an